Shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana. Ametukuka, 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 ametukuka. Huyu Yesu ametukuka. Shangilia, sifu Bwana. Nenda tena mwambie, shangilia, piga kelele, shangilia, shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Ametukuka, ametukuka. Huyu Yesu ametukuka, ametukuka. Come on. Vigelegele kwa Yesu. Unaweza kuendelea kucheza kama sifa kwa mwana kondoo kanisa. Bado sijaona watu wanao smile.
Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3.
Sura ya pili. Amina. Maneno ya Mungu anasema, uyashike mausia ya
Ndiyo. Anasema uyashike mausia ya Bwana.
Bwana Mungu wako, uende katika njia zake,
Ndiyo. Uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako.
uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo habari ya kufanikiwa haijalishi utakaa Dar es Salaam, utaenda Dodoma, utaenda kokote utakakokwenda, mafanikio yatakufuata kwa sababu umetazama hapo.
Amen.
Linda hatua zako, linda njia zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna wakati unapokuwa unaendea mambo, lazima utafute Mungu kujua amekubaliana na hicho unachokiendea.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Inaweza ikatokea kwenye ukoo wakasema tuna mpango wa kuandaa sadaka ya familia, tunataka tuombe mizimu ya kwetu. Take care.
Amen.
Katika maeneo unahitaji kuwa makini pale unapoona kuna watu wanajipanga kutoa sadaka kwa mashetani, halafu wanakuhusisha na wewe usogee. Kuwa makini.
Amen.
Hapa ndio mahali pa kuwa makini sana na kujilinda. Mguu wako kama utakubali, mguu wako kama utakanyaga mahali watu wametoa sadaka na mashetani, kuna roho huwa zinafuata. Maandiko yanasema hivi, walitoa sadaka kwa mashetani ili wapate kuzini nao. Mara nyingi sana ukiona mji umekamatwa na roho za uzinzi na uasherati, kimsingi ni kwamba kuna watu wanaotoa sadaka kwa mashetani.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana.
Amen.
Haleluya. Kuna maeneo lazima uwe makini.
Amen.
Mbali. Na ukigundua kwenye ukoo wako, inawezekana ni baba yako au mama yako, naye ni mtoaji sadaka kwa mashetani, kaa naye mbali. Kumbuka huyu ana damu moja na wewe, ni rahisi kukuvuta na kukuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo matatu yanazuia uwepo wa Mungu kwenda na wewe, cha pili ndio hiki, kushiriki hata maagano kama haya, kukaa karibu na vitu vya. Ndio maana nasema linda sana hatua zako, linda njia zako unakopita, linda aina ya maisha unayoenda, linda. Lazima wewe ndio uwe askari namba moja wa kulinda aina ya maisha yako unayokwenda. Usikubali. Kwenye hiki kifungo nataka kutoka.
Hiki kifungo nataka kutoka.
Agano hili leo livunjike, leo liniachie, Magonjwa haya leo yaniachie, leo ninatoka, Hii laana, hii laana, hii laana, leo itoke, leo iniachie.
Agano hili leo livunjike, leo liniachie. Magonjwa haya leo yaniachie, leo ninatoka. Hii laana, hii laana, hii laana leo itoke, Leo niachie.
Kama ni baba yangu, kama ni mama yangu, kama ni bibi yangu, kama ni watu wa ukoo, kama ni maagano, kwa baba yangu, ndoto za watu waliokufa, ndoto za watu waliokufa, ndoto za mashetani zianze kuharibika.
Kama ni baba yangu, kama ni mama yangu, kama ni bibi yangu, kama ni watu wa ukoo, kama ni maagano kwa baba yangu, ndoto za watu waliokufa, ndoto za watu waliokufa, ndoto za mashetani zianze kuharibika.
Wale wazee, majini, mababu, mizimu, maruani, maagano, leo na wakataa mbele ya madhabahu, Ninaweka agano jipya, ninaweka agano jipya, ninaweka agano jipya.
Wale wazee, majini, mababu, mizimu, maruani, maagano, leo na wakataa mbele ya madhabahu. Ninaweka agano jipya, ninaweka agano jipya, ninaweka agano.
Mwokozi, asante Mwokozi, asante Mwokozi, asante Mwokozi. Kuna mtu anasikia tumbo linakata chini linauma,